Hivi karibuni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifanya mabadiliko ya baraza la mawaziri ili kukamilisha safu ya watendaji ambao watawasaidia waheshimiwa mawaziri katika wizara zao. Mheshimiwa Rais amefanya uteuzi wa manaibu makatibu wakuu wapya 7 na kuwapandisha manaibu makatibu wakuu 4 kuwa makatibu wakuu. Vile vile amewahamisha makatibu wakuu 4 na naibu katibu mkuu mmoja kwenda wizara nyingine. Orodha kamili ya makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu ni kama ifuatavyo. Ofisi ya Rais Ikulu. Katibu mkuu anaendelea kubaki kuwa Bwana Alfayo Kidata. Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Katibu mkuu utumishi anaendelea kuwa Dr. Laurean Ndumbaro, na naibu katibu mkuu atakuwa Bi Dorothy Mwaluko. Mheshimiwa Rais leo amefanya uteuzi wa wakuu wa mikoa 6. Hii inafuatia kustaafu kwa wakuu wa mikoa ya Manyara, Rukwa na Geita, lakini pia amefanya mabadiliko katika mikoa mingine mitatu kwa kuteua wakuu wa mikoa wapya. Kwa hiyo orodha kamili ya wakuu wa mikoa hao 6 walioteuliwa leo ni kama ifuatavyo. Mkoa wa Manyara, aliyeteuliwa ni Bwana Alexander Pastore Mnyeti, huyu alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Arumeru. Mkoa wa Rukwa ameteuliwa Bwana Joachim Leonard Wangabo, huyu alikuwa mkuu wa wilaya ya Nanyumbu. Mkoa wa Geita ameteuliwa Bwana Robert Gabriel Luhumbi, huyu alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Korogwe. Mkoa wa Mara ameteuliwa Adam Kigoma Ali Malima, huyu kama mnakumbuka aliwahi kuwa kwenye baraza la mawaziri awamu ya serikali ya awamu ya 4. Na mkoa wa Dodoma ni Bi Christine Solomon Mndeme, huyu ni mkuu wa wilaya, alikuwa mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini. Na mkoa wa Mtwara ameteuliwa Gelasius Gaspar Byakanwa, huyu alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Hai. Kwa hiyo hiyo ndio orodha kamili ya wakuu wa mikoa 6 ambao wameteuliwa leo na Mheshimiwa Rais. Wateuliwa wote hawa ambao nimewataja wataapishwa hapa Ikulu kesho saa 8 mchana. Lakini pia Mheshimiwa Rais amefanya uteuzi wa mabalozi wawili kama ifuatavyo. Amemteua Dr. Aziz P. Mlima kuwa balozi, huyu alikuwa katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Nje, na pia amemteua aliyekuwa IGP Ernest Mangu kuwa balozi. Hawa vituo vyao vitatangazwa baadaye, vituo vyao vya kazi.